Hi guys, hamjambo wapenzi, karibuni kwa channel yangu. Kwa majina naitwa Mugesha na leo nataka nionyeshe jinsi ambavyo tuta calculate shoulder slope. Kila mtu ana shoulder slope yake, sio kila mtu anashuka na one vile ambavyo tunajua standard shuka na one, standard shuka na one. No, kila mtu ana shoulder slope yake. Ndiposa before nianze ku post my patterns, natumia muda sana kuonyesha mambo kwa mpangilio, ndio ile tuweze kuanza kufanya patterns zetu zikuwe accurate. Tunataka fitting za nguo ziwe accurate, ndio hiyo goal yangu kwa hii channel yangu. Niwafundishe jinsi ya kushona nguo ambayo inafit mtu perfectly bila matatizo yote. Kwanza kabisa, kila mtu ana shoulder yake. Ushaona ile mtu anashonea nguo anakuja anakuambia hapa kidogo ishikwe, hapa kidogo ni kama kubwa kubwa. Huo shida ni hizo sana sana. Kila mtu ana shoulder list yake. Sasa nataka kuonyesha formula ama vile ambavyo tunaweza tumia, alafu na calculations kidogo ambazo tutafanya on the armhole, bust area, kitu ambacho sasa ukikata ile basic bodice yako ama kama unakata job bustiers, ukivaa tu nguo hivi ina fit. Hiyo ndio kitu mimi nimefanya research sana kwa muda mrefu nikijifunza. Unajua mimi am self taught designer, so nimejifanyia kazi nyingi sana nikichunguza kila mtu nini, nikifanya trials and errors nini, mpaka leo nawatobolea siri. Yaani nataka wewe ukikata, ukishona, ukivaa inakufit. Hakuna wasiwasi, hakuna changamoto nyingi. So situanze wapenzi.
Welcome to my YouTube channel.
Kama kawaida ile kamba yako unahitaji, unakumbuka kule kwa kuchukua measurements tulikuwa na kamba. Haya, kaichukue hiyo kamba uje nayo. Tafute kwa kiuno chako uifunge vizuri hapo mahali ambapo unaona kiuno chako ni sawa, unafunga vizuri. Sasa una locate mahali kuna shoulder slope, sorry. Alafu kuna kale kamfupa kanatokea hapo, hiyo ndio itakuwa guideline yako kama kwenye hiyo picha inaonyesha. So unaenda mpaka chini ya underbust, unazuia hivyo. Ngoja nianze tena, ni prepare vizuri. Haya, tuanze. Naenda hivyo mpaka chini ya underbust, hivyo hivyo ki angle angle, alafu unaenda mpaka pale kwenye kamba yako iko, ndio itakuwa waist point yako. Hiyo kamba ni muhimu kwa sababu hutakuwa unaruka. So unapata value yako hapo, unaiweka kando. Tajaribu one more time tena, ama wacha sasa nionyeshe na another length. So unajua kuna zile top refu zile unavaa nini blouse ambayo iko refu nafika karibu huku kwa hip line. The same same thing hivyo hivyo tu unafanya underbust, alafu unatafuta length yako ni wapi. Nitaweka picha hapo ambayo itakuguide vile ambavyo unafaa uweke hiyo tepmeasure kama unatatanika, but ni simple, hata sio ngumu jamani, msiwaze.
So hivi ndivyo tunaika kwa karatasi.
Yangu hapo ilikuwa 23, nilikuwa najaribu kuonyesha.
Nimerula line hapo kama guideline zangu, alafu sasa naanza kuweka ile value ambayo nilipata pale kamba nilipoifunge kwa kiuno, nikapata yangu ni 16 and a half. Sasa nachora, alafu hapo juu kwa hiyo shoulder line yangu nitaweka shoulder line yangu kama tu vile kawaida tunafanya. Mine is 14, kwa hivyo half shoulder ni 7. Haya, najaribu kuandika full length. So sasa unaona ile kamba unaweka across hivyo, hiyo across yafaa iwe 6.5 kulingana vile ulitoka across mpaka katikati ya kitovu. Hapo ndivyo sasa. Unajua hiyo karatasi tumeifold mara mbili, ndio maana tunatoka katikati, tuna assume pale katikati ndio kwa kitovu chako. Yes, alafu ndo tukapata ile line tulikuwa tunachora chora vile. So pale imefika, unachora na rula unapata iko hapo. Hapo yangu ilikuja 1.5. So pale kwa kamba yako vile uliweka, unachukua measurements zako kama kawaida, full length unaweka vizuri. Sasa yangu ilikuwa 6.5, una rule line yako vizuri mpaka chini, alafu sasa unaanza kuweka measurements yako kama kawaida. Ni rahisi tu hivyo guys, hakuna mambo mengi. Tofauti ni kuwa unaiweka in a cross form, alafu unaweka line pale kwa shoulder line yako, alafu automatically unapata value. Kama huelewi, tafadhali pause ama peleka in slow mo uone tena vile nafanya tafadhali, sio ngumu, japo tu ni kuwa na makini, sawa. So wewe ni angalia tu vile nafanya, utaelewa.
Method ya pili. Method ya pili unahitaji kuwa na rula mbili kama kawaida, kama zile za shule tu.
Unatafuta rula mbili. Sikuwa na, ningependa kuwa na different colors za rula, lakini kwenye niko sikuweza kupata na ile kamba yetu. Alafu kama kawaida unatafuta kiuno ni wapi, unafunga kwa huyo mtu ambao unampima, alafu unaweka hivyo. Unaona vile nimeweka, nitaweka picha hapo pia kukuguide uone. Unaiweka straight. Unaona hapo kwenye hiyo hapo shingo, alafu inapatana na shoulder. Hiyo point yenye najaribu kuonyesha, unaweka hapo hiyo ruler. Unaona hiyo point yenye inapatana na mfupa. Then you put your ruler there, hivyo itatoka space hapo. Unaona katika hiyo shoulder na hiyo ruler hapo mwisho kwenye kale kaboni iliyoonyesha, inatoka space hapo. Hiyo ka space ndo shoulder slope yako, your true shoulder slope. Wacha ile tunaenda na 1 inch standard. Hiyo ni standard lakini haiapply kwa kila mtu. Sasa mimi ningependekeza pima yako, pima customer wako, ndio utakuwa na accurate fitting every time utakuwa na shona. Sasa hivyo ndivyo utakuwa unafanya. Unaona? Unaona hiyo ka angle kama ka triangle sijui kametokea hapa. Sasa una read value in inches. Kama watumia inches. Kwa mdoli wangu ilitokea 1.25. Ni kama tu shoulders zangu pia ni 1.25. Tutapima tena one more time. Hivyo. Unaweka hiyo rula kwa ile mfupa, alafu unapima. Niki tena. Haya. Mkono usiyumbe yumbe pia ukaenda juu sana ama chini sana. Natafuta position poa. So upate value yako uandike. Tujaribu pande nyingine. Same thing.
Haya, kuna hesabu lazima tufanye. After sasa tushapata shoulder slope yetu ni ngapi? Mi kwangu nilipata 1.5. Unachukua your bust circumference, kwangu ni 34, una divide by 12 unapata 2.8. Sawa. Hii tutatumia kwa sasa. You divide your bust by 12 unapata 2.8. Hiyo ndio itakuwa ni neck width. Sawa.
Haya, alafu kuna pale unaona kuna measurement nyingine nimeandika armhole. Tukitaka kupata armhole sasa tunachukua your bust divide by 6 plus 1.5. Ile value unapata 7. Hiyo ndio value correct armhole yako. Haitakuwa kubwa na haitakuwa ndogo. Sawa. After ukisha drop na ile shoulder value ambayo tumepata ambayo kwangu ni 1.25, after hapo ndo unaweka hiyo armhole yenye umepata. Nitawaonyesha kwa video practically. Sawa wapenzi? Haya, sasa na assume sasa nachora basic borders yangu. Unaona kwa ka square hapo? Ndiposa upate yako ka square, kila mtu ana measurement zake. You take your bust measurement divide by 12 ndo upate yako ka square. Yangu ilikuwa 2.8, nikaweka 2.8, nikateremka na 2.8, nikapata my value. Kila mtu na value yake ya shingo. Usiwekee mtu mwenye na bust ya 48 3 by 3. Haya, after hapo ile value yangu nilipata pale tukimeasure na ruler ni 1.25. Ninaweka shoulder measurement yangu alafu na drop na 1.25, not one standard. Sababu ya mtu wangu nimepata ni ngapi? 1.5. Alafu na draw hiyo line. After drawing line hapo ile nipate ile armhole. Rudi kwa ile measurements nimeonyesha hapo nyuma ambapo ni bust divide by 6 plus 1.5, yangu nikapata 7.1, but nikachukua 7. Ninakatoka hapo after usha chini ya hiyo value yako ndo unapata armhole. Usianzie juu, anzia hapo chini ndo unapata 7. Hapo ndo utapata your armhole ambayo itakuwa your chest line. Sawa? Hiyo itakuwa new chest line yako sasa. After hapo tunataka kuisquare vizuri chest line, tunaanzia mwanzo sasa. Tukimwanzia mwanzo mpaka hapo inakuja 8 point. Si hiyo yote ilikuwa 7. Na sasa hapo nikapata 8. Sasa nikachora line ndo nikapata chest line yangu sasa. Sasa ukifanya measurement hivyo vitu vinakuwa accurate, unakuwa hata ukishonea mtu hakuna shida ndogo ndogo za kuregea regea. Ukimaliza hapo unachukua bust circumference yako kama kawaida, divide by 4, unaweka value yako, unashikanisha na hiyo line, alafu unatengeneza curve ya armhole yako wapenzi. Si ni hivyo tu, rahisi.
Na marafiki zako ambao wanahitaji kuona hii. Kusema la kweli, shoulder measurements ni muhimu sana, ni muhimu sana katika kuweka, kwa sababu ndio ya kwanza kabisa katika pattern tukianza kudraft yenye tunatumia. Nufaika, unaweza share kwa mtu huko nje ambao pia ni msomi ama anajifunza kushona. Unaweza pia kulike ukanisaidia watu wengi pia wakaweza kuona hii video wakaelimika. Yeah, na pia kucomment kama una swali pia unatatanika na kitu fulani, tafadhali niulize pia nitakujibu.
Kama una kitu ambacho unaweza kuongezea pia na mimi pia nikaelimika pia nitashukuru. Ningependa pia kujengwa pia. So kwa sababu watu wawili hufundishana, huwezi jifundisha peke yako. So thanks guys for watching, na Mungu awabariki. Have a good day, afternoon and good night wherever you are. Bye.